Teolojia ya Mamajusi. Mamajusi ni wataalamu wa nyota kutoka Mashariki ya Kati. Wataalamu hawa kutoka Mashariki ndio watu wa kwanza wa mataifa kwenda kumwabudu mtoto Yesu. Mapokeo yanadiriki kusema kwamba mamajusi hawa walikuwa ni wafalme wa Mashariki kulingana na kile tulichokisoma katika Zaburi ile sura ya 72 aya ya 10 kwamba wafalme wa Tarshishi na visiwa walete kodi, wafalme wa Sheba na Seba watoe vipawa. Naam, wafalme wote na wamsujudie, na mataifa yote na wamtumikie. Na pia ile Isaya sura ya 60 aya ya 3 isemavyo, na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Ni kwa ushahidi huu tunadiriki kusema mamajusi hawa walikuwa ni wafalme. Lakini pia mwinjili Mathayo hataji idadi yao kamili mamajusi hao, lakini mapokeo yanatueleza kwamba walikuwa watatu kutokana na zawadi tatu zilizopelekwa kwa mtoto Yesu. Masimulizi ya kimapokeo yanawataja mamajusi kuwa ni Baltazari, Kaspari na Melkiori. Yaani Baltazari, Kaspari na Melkiori. Madini ya kwanza kutajwa katika Biblia ni dhahabu, na hali kadhalika madini ya mwisho kutajwa katika Biblia ni dhahabu. Dhahabu imetajwa katika Biblia kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 11, na imetajwa kwa mara ya mwisho katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya ya 21. Kwa mtazamo huu tunaweza kusema kwamba dhahabu ndiyo alfa na omega au mwanzo na mwisho wa madini yote, na hivi yanasimama kumwakilisha Kristo mwenyewe ambaye ndiye alfa na omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Ufunuo sura ya 22 aya ya 13. Cha Wafalme sura ya 6 aya ya 19 tunaambiwa kwamba Suleimani alilipamba hekalu kwa dhahabu safi katika sehemu ya ndani ambapo sanduku la agano lilipaswa kukaa. Na zaidi sana tutaona kwamba vyombo vinavyotumika kanisani leo hii wakati wa maadhimisho ya Ekaristi vilivyo vingi vimepambwa kwa vyombo dhahabu. Hii ni katika kuonesha ni jinsi gani dhahabu inamwashiria Kristo mwenyewe. Zawadi nyingine ilikuwa ni uvumba. Uvumba kwa wenyewe ni mchanganyiko wa nta na manukato mazuri ambao hutumika katika kazi maalum za kikuhani. Katika Agano la Kale, uvumba unahusika moja kwa moja na shughuli za kiibada huku ukichanganywa na viungo. Tunayapata hayo katika kitabu cha Kutoka sura ya 30 aya ya kwanza mpaka ile ya 10. Uvumba huu ulichomwa mara mbili kila siku, yaani asubuhi na jioni, juu ya altare iliyofunikwa kwa dhahabu katika patakatifu pa patakatifu, mbele ya sanduku la agano. Katika Agano Jipya tunayaona matumizi ya uvumba katika Injili ile sura ya kwanza aya ya 8 mpaka 13. Wakati Zakaria alipokuwa akitolea sadaka hekaluni, kiishara uvumba huashiria kupaa kwa sala zetu zilizojaa mapendo na nia njema kwa Mungu. Manemane, zawadi hiyo ilikuwa ikitumika katika mazishi ya wafu, ambapo inamaanisha mwili wa marehemu ulipakazwa manemane nao ukawa tayari kwa mazishi. Tunaweza kupata dondoo juu ya utamaduni huu wa kupaka marehemu manemane katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 39. Injili inafundisha akaja Nikodemo, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta mchanganyiko wa manemane na udi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wa Yesu wakaufunga sanda za kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Hivyo basi Mamajusi walileta manemane kwa mtoto Yesu kuonesha kwamba yeye kama mwanadamu kweli lazima atakufa. Kwa maneno mengine tunaweza kusema kwamba mamajusi walimpelekea Yesu zawadi ya kifo. Hapo naomba tushushe nanga kidogo ili kutafakari zawadi hii ya tatu, ndugu. Kama tulivyoona hapo awali ni kwamba mamajusi walileta manemane kama zawadi kwa Yesu, huku manemane ikiwa inaashiria kifo. Inatupatia neno la faraja kwetu sisi wanadamu kutambua kwamba kifo si adhabu. Yaani kifo si adhabu, bali kifo ni zawadi. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.